Wa ngazi za juu na kuwa mfano bora kwa raia mara kwa mara. Mungu saidie.
Na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya, hakika Haruni alistahili kupokea.
Gereza ya Kyela.
Jina naitwa Meja Kalolo Joseph Kalinga, mshauri wa Jeshi la Akiba wilaya ya Kyela.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia tuna mkurugenzi wetu mtendaji ambaye yeye ndo anatufadhili mafunzo haya. Karibu na wewe ujitambulishe, lakini uweze kusema chochote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya ya Kyela na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tukio linalofanyika sasa ni askari hao wa jeshi la akiba kujitayarisha madhubuti kabla ya kumkabili adui atakayekuwa amekutana naye.
Adui wawili mbele yako, toa chama, grab. Wawili nyuma yako, tageukia, toa chama, grab. Wawili kulia kwako, tageukia, toa chama, grab. Wawili nyuma yako tena, tageukia, toa chama, grab. Sing that, chama.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wilaya,
Toa chama na kusogelea. Wawili nyuma yako, tageukia, toa chama, grab. Wawili kulia kwako, tageukia, toa chama, grab. Wawili nyuma yako tena, tageukia, toa chama, grab. Sing that, chama.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi kwata zinazofanyika.
Grab. Ima. Stop. Grab. Tulia.
28. Masomo yaliyofundishwa ni kama ifuatavyo: wamefundishwa kwata, ujanja wa porini, mbinu za kivita, silaha ndogo ndogo, usomaji wa ramani, kupambana na kuzuia na rushwa, usalama wa raia, uhamiaji, kupambana na moto na uokozi, pamoja na elimu ya ujasiriamali. Tano, mafanikio. Katika kipindi cha mafunzo tumefanikiwa katika mambo yafuatavyo: Moja, kuwajengea wanafunzi uzalendo. Mbili, uwezo wa kujihami pindi nchi ikiingia katika machafuko. Tatu, tayari katika ulinzi wa nchi yetu. Na nne, kupata jeshi la akiba katika eneo la mamlaka ya mji mdogo wa Kyela. Changamoto. Katika mafanikio yote huwa hazikosekani changamoto katika kuyafikia mafanikio hayo. Changamoto iliyojitokeza katika kipindi cha mafunzo ni gharama za mavazi, yaani combat za hawa wanafunzi umekuwa ni mzigo mkubwa ukilinganisha na vipato Vya wazalendo hawa wanavyovipata mtaani. Maoni na mapendekezo, tunashauri kwamba halmashauri ya wilaya ya Kyela tunaomba itununulie mavazi idadi kombati 120. Sasa hizi mheshimiwa, ni kwa ajili ya ofisi ya jeshi la akiba Kyela. Endapo kama mwanamgambo anakuwa hana uwezo wa kuchangia, basi tunaweza tukatoa kombati hizi wakazivaa, baada ya kutumia zitafuliwa na kuhifadhiwa tena ofisini.
Bodi na viongozi wote mlioko hapa wa chama na serikali, wananchi, waandishi wa habari na wahitimu wetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana siku ya leo, kwanza tukiwa wazima wenye afya, lakini pia tukishuhudia wakufunzi wetu hawa ambao wanahitimu mafunzo ya Jeshi la Akiba wakiwa wazima na wenye afya, vijana 96. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu nyingi kwa wakufunzi wote ambao mmehusika katika kuwafundisha vijana wetu hawa ambao wanahitimisha mafunzo yao siku ya leo. Tunawashukuru sana, na kwa magwaride na vitu mbalimbali vilivyoonyesha hapa, ni wazi kwamba vijana hawa wamepata mafunzo vizuri sana. Lakini tatu, nipende kuwapongeza nyinyi ambao mnahitimu siku hii ya leo. Niwapongeze sana kwa sababu haikuwa jambo rahisi, lakini mmeweza kustahimili mpaka siku hii ya leo mnahitimisha mafunzo haya, lakini pia mkiwa mmehitimu si kama ambavyo mmeingia, mkiwa mnahitimu wakakamavu, mkiwa mnahitimu mkiwa mmepata mafunzo mengi mazuri ambayo yatakwenda kuwasaidia mkiwa mnaishi katika jamii inayowazunguka. Kwa hiyo pongezi nyingi sana kwenu. Lakini kwenu niombe yale yote ambayo mmefundishwa na wakufunzi wenu. Nimeona hata katika taarifa yenu mmeelezea mambo mliyofundishwa, lakini pia katika taarifa yenu mmeendelea kuomba kwamba muda wa masomo uongezwe. Inaonyesha ni jinsi gani mmefurahishwa na mafunzo kiasi kwamba muona muda ni mchache na mnatamani muda uongezwe. Hili ni jambo zuri sana na sisi tumeipokea kwa mikono miwili, na kwa kuwa mshauri yuko hapa, basi haya ni maelekezo, wanaomba muda uongezwe. Kwa timu inayokuja kundi lijalo, ninaamini mtawaongezea muda na mtawaongezea masomo mazuri ili waweze kuendelea kuwa hodari. Lakini pia niwaombe haya mafunzo ambayo mmepokea siku hii ya leo yasiishie hapa, muende mkayafanyie kazi, lakini ya nyie mwe mfano bora wa kuigwa kwenye jamii inayotuzunguka. Serikali yetu inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa mafunzo haya ambayo yanafanyika nchi nzima, na tunatamani vijana wote waweze kupata mafunzo haya ya Jeshi la Akiba, ili kwanza kabisa kuendelea kuwafanya waweze kuwa hodari, lakini waweze kuwa wakakamavu. Lakini pia kupitia mafunzo haya kama ambavyo mmesema katika taarifa yenu, mnakwenda kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vinakwenda kuwafanya nyie kuwa wazalendo ambao tunawategemea. Nyinyi yote ni mashahidi, kila aliyesimama hapa kuwapongeza, hasa mwenyekiti na mtendaji wa mamlaka mji mdogo amesema nyie ndiyo jeshi la mamlaka ya mji mdogo. Kwa hiyo mnategemewa na mamlaka ya mji mdogo, mnategemewa na kata yenu hii ya Ipyana. Kwa hiyo tunategemea kutoka kwenu, nyie ndio wazalendo kutoka kata hii, lakini pia ndio watu ambao mtakuwa wa mfano wa kuigwa kwenye jamii, ambao mtakwenda kuelimisha jamii nyingine na vijana wengine ambao mtawaona wanaenda kinyume na taratibu. Lakini sambamba na hilo, sisi tunasema nyie ndio walinzi wa amani katika wilaya yetu. Hatutegemei siku imetokea vurugu alafu watu tuliowafundisha katika jeshi hili la akiba na wenyewe wako mstari wa mbele katika uvunjifu wa amani. Haitopendeza na haitokuwa jambo la heri. Kwa kwenu niwaombe nyie ndio walinzi wa amani na muendelee kuhakikisha kwamba mnalinda amani ya wilaya yetu na ya nchi yetu Kama kipaumbele chenu namba moja na si vinginevyo. Lakini pia niwaombe nyie ndio muwe mfano wa kuigwa kwa jamii inayowazunguka, kwa maana ya kwamba mwafundishe vijana wenu, vijana wenzenu kuenenda katika mienendo ambayo inawapendeza jamii inayowazunguka. Kwa hiyo niombe kutoka kwenu kwamba nyie ndio mwende kuwa kielelezo kwenye jamii yetu, lakini muendelee kuyashika na kuyaishi yale ambayo mmefundishwa. Na nimeona mmewasilisha maombi mengi, siseme kwamba tumeyapokea au niseme nimeyapokea na tutakwenda kuyafanyia kazi kadiri ambavyo tutaweza. Lakini pia ni katika ninapohitimisha, niwashukuruni sana wadau mbalimbali ambao walijitokeza kuhakikisha kwamba, nitegemea kwenye hotuba yenu mseme kwamba wadau mbalimbali walijitokeza kuwafanya mpendeze kama mlivyopendeza, lakini hamjasema. Sasa nimeshangaa, lakini mnaendelea kuomba uniform. Lakini nipende kumshukuru sana aliyekuwa mkuu wa mkoa wetu Dr. Juma Zuberi Homera, ambaye kwa kiasi kikubwa na mheshimiwa mbunge aliyemaliza muda wake walijitoa kimasomaso kuhakikisha kwamba siku ya leo mnapohitimu mnapata uniform mpya na wadau mbalimbali ambao walituunga mkono mpaka kuweza kulifanikisha hili. Na mshauri mimi ni kutoa wasiwasi kwa jinsi watu walivyojitokeza kipindi hiki kwa ajili ya kuchangia hizi uniform au haya magwanda waliovaa wahitimu hao, nikuhakikishie kwamba mkurugenzi wetu yeye hana mbambamba, atajipanga vizuri na kushirikiana na wadau mbalimbali, basi ile ombi lenu ambalo mmeliwasilisha hapa, basi tutakwenda kulifanyia kazi. Na niendelee kusisitiza kwamba muendelee kuyaishi yale ambayo mmefundishwa. Tunategemea nyinyi ndio mtakuwa wazalendo, na hata hizo nafasi ambazo mnasema zikitokea kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, nyinyi mpewe kipaumbele. Pia kuna vitu vingi tunavyoviangalia. Unapohitimu hapa, je, utaendelea kuyaishi yale ambayo umefundishwa au utayaweka pembeni alafu wewe ndio tutakuta kibaka, wewe ndio tutakuta mstari wa mbele kuikashifu serikali? Vitu vyote hivyo tunaviangalia. Kwa hiyo ni kuwasisitiza tu haya mlioyafundishwa muendelee kuyaishi, lakini nyie ndio muwe mfano bora, ili hata hizo fursa nyingi zinazojitokeza kwenye vyombo vyetu vya ulinzi, basi na nyie muweze kupewa kipaumbele. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana na niwatakie kila la heri na hongereni sana kwa kufanikiwa kuhitimu, kwa sababu wengine walianza wakaishia katikati, lakini pia wakati mnaanza mlipigwa mawe mengi sana kwamba mnapoteza muda, lakini hamkukata tamaa na leo mmemaliza. Kwa hiyo pongezi nyingi sana kwenu na niwatakie kila la heri, na nitamke rasmi kwamba mafunzo haya ya Jeshi la Akiba ya mwaka 2025 yamefungwa rasmi. Asante.
Mheshimiwa.